Tunapenda kutoa taarifa kwamba chuo chetu cha kodi ITA kwa kifupi, ambacho ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kitafanya sherehe za mahafali ya 15 siku ya Ijumaa tarehe 25 Novemba, mwisho wa wiki hii, mwaka huu 2022, ambapo jumla ya wahitimu 489 wanatarajiwa kutunukiwa vyeti, stashahada, astashahada, shahada na stashahada za uzamili katika kozi mbalimbali zinazotolewa na chuo hiki. Tukilinganisha na wahitimu 387 wa mwaka jana, mwaka 2021, kuna ongezeko la asilimia 25.1 kwa mwaka huu. Ongezeko hili linatokana na juhudi za chuo na Mamlaka ya Mapato kukitangaza chuo chake, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mafunzo ambayo tunatoa yanatolewa yanakidhi viwango na pia yanaakisi mahitaji ya soko. Kati ya wahitimu hao 489, ningependa kuainisha kwa kila kozi. Wahitimu 194 watatunukiwa cheti cha uwakala wa forodha cha Afrika Mashariki, yani East African Customs and Freight Forwarding Practicing Certificate. Hiki ni cheti ambacho tunatoa chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, shirikiana na nchi tano za Afrika Mashariki. Wahitimu wengine 36 watatunukiwa cheti cha usimamizi wa kodi na forodha, yani Basic Technician Certificate in Customs and Tax Administration, kwa kifupi CCTM. Wahitimu wengine 58 watatunukiwa stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Diploma in Customs and Tax Management DCTM. Na wahitimu wengine 161 watatunukiwa shahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Bachelor Degree in Customs and Tax Management BCTM. Wahitimu 40 watatunukiwa stashahada ya uzamili katika kodi na forodha, yani Postgraduate Diploma in Taxation. Tunategemea mgeni rasmi katika mahafali hayo atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, ambapo tunategemea atatunuku vyeti, stashahada, astashahada na shahada na stashahada ya uzamili kwa wahitimu, na pia atatoa zawadi kwa wale ambao wamefanya vizuri zaidi katika masomo yao yanayoishia mwaka 2021 na 22. Mahafali haya ya 15 yanafanyika wakati chuo ndio kwanza kimemaliza utekelezaji wa mpango mkakati wake wa 4, na sasa hivi tumeanza mpango mkakati wa 5 ambao umepitishwa na vyombo vya uongozi, yani baraza la chuo, lakini na bodi ya TRA siku za karibuni. Kwa hiyo tumeanza utekelezaji wa mpango wa 5 ambao unajikita zaidi katika kutoa mafunzo kwa kutumia zaidi teknolojia. Tunategemea kutoa mafunzo au elimu masafa, lakini kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Chuo cha kodi ni chuo pekee hapa nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini mwa Afrika ambacho kina ithibati, yani accreditation ya kudumu ya kutoa mafunzo ya forodha na kodi kwa wadau mbalimbali. Na chuo kinatoa mafunzo ambayo yanaendana na maendeleo ya sayansi, teknolojia na uchumi katika eneo hilo. Na vile vile tunahakikisha kwamba tunafuata mahitaji ya soko la wataalamu wa kodi na forodha katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati. Vile vile chuo kinatoa ushauri kwa kuwajengea uwezo watumishi wa Mamlaka ya Mapato, lakini pia tunatoa ushauri na kuwajengea uwezo bodi ya mapato ya Zanzibar ZRB na mamlaka zingine za mapato za Afrika na Afrika Mashariki. Kwa mfano, tumesaidia sana Anzisha kwa mamlaka ya mapato ya Sudani ya Kusini ambayo ni nchi mpya kama mnavyojua. Zaidi ya hapo, katika mahafali hayo tumekaribisha wageni. Tumekaribisha wageni kwa sababu tuna ushirikiano na mamlaka za mapato za nchi jirani na zingine za mbali lakini ni za Afrika. Kwa hiyo tumekaribisha makamishna wakuu na viongozi wengine kutoka mamlaka za mapato za Afrika Mashariki na Kati, lakini hata Afrika Magharibi. Tunategemea kupata wageni kutoka Ghana, Kenya, Eswatini, Swaziland kwa jina lingine, Liberia na hata Malawi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni waalikwa, wahitimu, wazazi pamoja na nyinyi waandishi wa habari kuhudhuria mahafali haya ya 15 hiyo tarehe 25 Novemba, siku ya Ijumaa. Mahafali yatafanyika katika ukumbi wa multipurpose, ndio ukumbi mkubwa hapa chuoni, na yataanza kuanzia saa 3 asubuhi.